Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, M23 RDF Alliance Fleuve Congo waanza kupenya kupitia Tubimbi. Beni, familia 3,000 zapokea msaada wa pesa 80,000 kila mtu kutoka kwa watenda mema wawili. Kavumu, wazalendo wa hapa kuwangoa M23 eneo la Mbao Kavumu. Ikiwa ni tarehe 9 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika ya Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na habari hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako M23 RDF Alliance Fleuve Congo waanza kupenya kupitia Tubimbi. Raia wema wametuma ujumbe kwa Baraka1 TV ili ziwafikie wazawaza na FARDC ya kwamba kumeonekana uwepo wa magari ya magaidi wa M23 eneo la Tubimbi wakiwa na mitumbwi ili wavuke mto Ulindi. Raia hao wanapatikana maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Bukavu na vitongoji vyake. Wameshuhudia kuona eneo la Masinji ambako magaidi wa M23 wakivusha mitumbwi kuipakia. Macho yetu yameweza kushuhudia na kusikia na kuona kile ambacho kilikuwa kikifanyika na magaidi wa M23 ndani ya mji wa Bukavu kwa lengo la kupasua ili kuingia Mwenga.
Capitaine Martin Lugushwa, kuko mtu mwana nita iko pale ku Yesu Yesu. Busubuhi barikuwa banapakiza ma kumashinji, barikuwa wanapakiza ma mitumbu na magasia hii ya kusoza juu ya kuvuka mamai kotea kumashinji. Na hivi niko nakwambia, ananiambia magari inapita sasa pale ku Eso Eso, iko mwe 4 à 5 camion banatia mo mamitumbu na banaifinika mabashi, iko naenda vers Mwenga, iko naenda vers Mwenga, manake banataka kwenda nayo kotea Mangando kule kuna kule kukivuko. Kama ifike Tubimbi itafika pale Burale, banatafuta ngisi ya kuishusha kotea ya kunani ya kotea Mangando kule. Njo nilipenda nibasinyele mkubwa, njo benye biko déjà, manake banataanza kuko fasi peut-être ba couloir basha kone covid, njo banapenda banze kuvukisha batu mu mamitumbu. Njo nilisema nisibakie na hii information mo ni kuinformer mkubwa. Rien vos ordres.
Ili kupasua kwenda Mwenga imekuwa ngumu kwa magaidi wa M23 baada ya kukutana na ukuta mzito kutoka kwa wazalendo. Ndiyo maana wanatumia njia hizo mbadala za kupenya ili waweze kufikia malengo yao, lakini imekuwa ni ngumu, maana kila hatua wanaitumia raia wema pamoja na wazalendo wanakuwa wako macho na hivyo kutoa taarifa katika vyombo husika. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya mji wa Bukavu, moja kwa moja tupande maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya Beni ambako familia 3,000 zapokea msaada wa pesa 80,000 kila mtu kutoka kwa watenda wema wawili. Watenda wema wawili maeneo ya Butembo wameweza kuwatendea mema wakimbizi waliotoka ndani ya mji wa Goma ambako walikimbia machafuko ya magaidi wa M23. Ni pamoja na Bwana Jean-Marie Malekani pamoja na Paluku Kike wameweza kutoa kitita cha takriban franga 80,000 kwa kila mkimbizi, huku idadi yao ikiwa ni 3,000 hiyo tarehe 7 za mwezi wa 7 2025.
Sherehe hiyo ambayo ilifanywa na watu hao wawili wenye moyo safi, mwakilishi wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Madame Priska Luanda Kamala naye pia aliweza kutoa shukrani zake za dhati, na huku pia akisema kwamba kitendo hicho kimeweza kuigusa serikali na hivyo serikali itafanya kila iwezalo ili kuweza kuendelea kuwasaidia wananchi ambao wanateseka na vita waliokimbia kutoka ndani ya mji wa Goma.
Tunawashukuru sana kwa upendo wanakuwa nao kwa sababu ya wandugu zao wakimbizi na wengine wakosefu, kwa sababu unajua tunakuwa katika hali ya vita na mtu mmoja nakukumbuka katika mateso iko ndugu yako kabisa. Liwali wa jimbo alisema wakaka zake wanaweza kufêter anniversaire na walikuwa na hii wazo ya kusema wapartage na wakimbizi kwa sababu ya kuangalia jinsi wataanza ka commerce kidogo, na liwali wa jimbo naye anasema na atatia mkono yake. Mimi najua kama waliweza kusélectionner wa bénéficiaire wenye watapata hii msaada kidogo en espèce, lakini tutaomba kwa organisateur watatucommuniquer numéro ya compte kwa sababu liwali wa jimbo na atatia $10,000.
Kwa majina wananiita Muindo Malekani Jamari. Kama mlifuata maombi ya muombaji mzuri sana, alisema unaweza invite watu hawakuye, nayo kukuya kwa invitation ni neema. Ndio kusema nawashukuru sana.
Tunafurahi sana kukia sherekea na sisi siku yetu kuu. Sasa tunapasha gawanya neema kidogo.
Ile yenye atanipatia haitakosa activité ya kuifanyia. Nalangula hembe, nalangula tomate, nalangula hata mikungu ya ndizi na kwanosha kubalabala papa.
Tozolala libanda, tozomona ata mosala te, bayokeli biso mawa, baza ba jeune.
Teso ya kulala nje papa, ya bukimbizi na iko ya raha, si ni ya tabu. Ni ya tabu kwa kisi tu kunalala nje. Na kisi tunateseka na moyo ya kukula haiko franga yetu iseka katika sie bengine hatupandike franga.
Cha kufahamu ni kwamba vijana hao wawili ambao wanaonekana ndiyo mamilionea ndani ya mkoa huo wa Kivu ya Kaskazini wametoa msaada huo huku wakiwa wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Shirika la kiraia Société Civile du Congo Sosiko Beniville imeweza pia kupongeza kitendo cha watu hao wawili kuweza kuwasaidia mamia ya wakimbizi waliokimbia vita kutoka ndani ya mji wa Goma. Baraka1 TV iliweza kuzungumza na Junior Mumbere Mbakulirai ambaye ni rais wa kwanza wa Société Civile du Congo kutoka huko maeneo ya Beni, na alikuwa na haya ya kuongea baada ya kumtafuta kwa njia ya simu.
Unaongea na Rajabu hapa Baraka1 TV.
Oh.
Sasa
Ndio.
nilikuwa nasemea juu ya hii message ya hii msaada yenye ilifanyika na bwana Malekani na ndugu yake na neno ya société civile ya Sosiko Beni gisi mliweza kufelicite ile hatua. Sasa nilikuwa nataka ni
Sawa sawa.
sijui una kauli gani juu ya ile. Unasema nini juu ya ile msaada yenye ilifanywa kwa wale 3000 personnes, kila mtu akapewa 80,000 na kwa anniversaire ya hawa wandugu wawili?
Sisi kama société civile tunashukuru sana wa bienfaiteur hao wawili na ile gouvernement kwamba itaongeza ile $10,000 ya kusaidia wakimbizi, na tunasema vyema Mungu azidi kuwabariki, na tunaita watu wengine wa moyo mema wazidi kusaidia wakimbizi, na gouvernement wa partenaire yake isaidie amani irudi, hivyo kila mtu kuwa Sawa mkimbizi aende aendeleshe kazi yake ndani ya kimya na amani.
Okay. Na labda una message gani kwa wale wengine ambao wanaweza kujitolea juu ya kuendelea kuwasaidia watu?
Tunaita wale wengine wote wanapasha kuwa na ile moyo wema wazidi kukuya kusaidia wakimbizi, kwani ni wakimbizi kutoka mahali mbalimbali na wanakimbia kwao kwani kuko tatizo, na tunawaita wakuye wasaidie wakimbizi, kwani hatujui kesho saa zingine na wewe pia unapasha kuwa mkimbizi na kusaidiana ni ya maana sana.
Okay. Asante sana. Ni Junior Mumbere Mbakulirai, president wa Société Civile Beni. Asante, tunakushukuru.
Asante sana.
Naam, unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unapata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central pamoja na East Africa pamoja na Europe pia, bila kusahau ndugu zetu ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. King Sele, the only one king from USA, Jile Kizenga Tembele, Delone Butoto Kizabe Ayeba, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, mzee wa state ya Maine Biondo kila mamawe. Na baada ya taarifa hizo turudi jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya Kavumu, wazalendo wa hapa kuangoa M23 eneo la Mbau jimboni Kivu ya Kusini. Wazalendo wamehapa kupambana na magaidi wa M23 eneo la Mbau jimboni Kivu ya Kusini, wakati wazalendo wakiwa katika harakati za kuwaamsha popo, huku wanaitaka serikali pamoja na FARDC kuweza kuwasukumia silaha pamoja na risasi kwa lengo la kuendeleza vita, huku wakidai ni lazima, ni lazima kieleweke, ni lazima kuwaongoa magaidi wa M23. Mengi na zaidi tuingie katika uwanja wa mapigano.
Hapa sasa tunaanza kuvutana vutana na M23 leo ikiwa siku ya ine, leo ikiwa siku ya pili, mwezi wa saba, tarehe 8 ya mwezi wa saba, kundi la kijeshi IDPCO ya Simba za Milimani inaanza kupigana pigana na adui na M23. Njo ile tunapenda tuangalie gisi tunaweza kuwamenya. Mpiga kule ngambo. Maombi, hakikisha adui. Hakikisha adui. Hakikisha adui. Hakikisha adui ajisikie bien. Okay, ngambo ile. Hakikisha adui. Pika adui. Okay, adui. Kimbia. Leo ni leo kabisa, inabidi kupigana kwa sasa hivi Simba za Milimani iko na gongea bale M23. Mnasikia mambo jinsi inaendelea. Mambo inaendelea. Mambo inaendelea. Mambo inaendelea. Msikilize maadui wanaanza kujigamba wata kuja hapa ambayo leo njo leo tutapigana mpaka tugomboe aeroport ya Kavumu, hata kama wamekuwa na mercenaires wako plus de 500 militaire na wa mercenaires hapa mplantation ambayo leo siku ya pili tunajihakikisha kabisa, tunahakikisha, lakini kitu ambayo inapaswa kufanyika ni huko ngambo ya government kufanya iwezekanavyo kusudi labda tuendelee kujikamilisha kwa maadui na kuwapiga, watuletee munition ya mingi, sababu munition itakuwa chanzo ya kutoka. Ya pili, arme d'appui hatuna, na ile yote itapelekea adui amekwisha kujiandaa vizuri sana, na ile ambayo inafikiria pale itatuma mambo aendelee vizuri. Njo vile leo mbayu njo leo, na tunahakikishia kwamba leo kabisa, leo kabisa, leo njo leo, leo njo leo. General Simba za Milimani anawaambia vile. Asante. Hapa Kavumu inabidi kugombolewe.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo kutoka Baraka1 TV.
Mengine tukutanane saa 6 pamoja na saa 9, na pia usikose kufuatilia hizi video za mikutano iliyofanyika huko maeneo ya Abela jimboni Kivu ya Kusini, na hii ambayo kunaiona hapa ndiyo ambayo itakujia asubuhi majira ya saa 2. Tembelea Baraka1 TV ili uendelee kujipatia vilivyokuwa bora zaidi.